Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu nakuja.
Haya.
Karibu.
Asante sasa hivi.
Salama kwema?
Kwa hiyo namshukuru Mungu sijui nyinyi hapa.
Safi, sijui kutokako.
Huko nilipotoka namshukuru Mwenyezi Mungu tumetoka salama huko. Nilikuwa nina shida. Nilikuja hapa nilikuwa namuulizia Nuri.
Naulizia Nuri. Yupo? Ngoja nikuitie.
Haya, nashukuru.
Nuri?
Bei.
Kuna ugeni wako.
Karibu.
Asante, vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema za siku nyingi.
Njema, namshukuru Mwenyezi Mungu leo nimekuja kwenu hapa.
Kuna nini tena?
Bwana, nitakwambia tusimwage mchele katika kuku wengi.
Haya.
Twende pale.
Wewe tena ninapokujua. Basi ngoja nimwage dada.
Haya kwa basi nimekusubiri.
Haya. Dada.
Ndiye mdogo wangu.
Mimi natoka mara moja naongea na mgeni wangu.
Salama hapo.
Upo? Haya, usijali nakuja. Haya. Bwana, na jambo lako. Ni jambo gani?
Mimi nakuona.
Naambi.
Nuri, kuna kitu kimoja ambacho kimenifanya mimi leo nije hapa kwenu. Nina shida na wewe ndio unaweza kaitatua shida yangu mimi. Nuri, kuna sehemu nataka nikutume. Wewe ndio kamwambie Vai kuwa nampenda. Yeye sasa hivi ndio anaichanganya akili yangu, moyo wangu anaumiza sana. Na nafika kipindi mpaka saa nyingine sili kwa ajili yake ya kumwaza tu. Naomba Nuri kamwambie. Nataka nifunge naye ndoa. Nataka awe mke wangu. Nuri. Nuri. Nuri.
Nini Kuchi?
Kwa unapoongea na wewe unielewi, dharau au inakuwaje?
Nimekuelewa. Lakini siwezi kuenda kumwambia Vai kama unampenda.
Kwani haiwezekani hilo swala?
Siwezi.
Kwani mimi kosa langu lipi? Wewe si rafiki yangu, natakiwa ukanisaidie.
Yule ni mwanamke mwenzangu. Kwa nini ndio nikamwambia unampenda? Wewe una akili? Una akili kweli wewe? Unashindwa kwenda kumfuata Vai kumwambia kama unampenda? Mbaya nikamwambia mimi?
Kwani kuna kosa mimi kukutuma wewe? Wewe si kama rafiki yangu wa karibu tu.
Hakuna kosa Kuchi, lakini haiwezekani, haiwezekani mimi nimfuate Vai nimwambie kwamba wewe unampenda. Haiwezekani. Wewe hauna mdomo wa kwenda kumwambia Vai kama unampenda mpaka nimfuate mimi Vai.
Kwani mimi kosa langu lipi? Wewe si rafiki yangu, natakiwa ukanisaidie.
Siwezi, nishakwambia siwezi kwenda kumwambia.
Unanionea unapofanya sio. Huu ni urafiki gani? Na urafiki huu hivyo. Unanikosea, unanikosea. Haya poa. Nuri, kuna sehemu nataka nikutume. Uende kamwambie Vai kuwa nampenda. Yeye sasa hivi ndio anaichanganya akili yangu, moyo wangu anaumiza sana. Na nafika kipindi mpaka saa nyingine sili kwa ajili yake ya kumwaza tu. Naomba Nuri kamwambie. Nataka nifunge naye ndoa. Nataka awe mke wangu.
Nuri? We Nuri?
Dada.
Vipi, una matatizo gani?
Sina tatizo dadangu.
Unaumwa? Una tatizo?
Hamna, mimi mbona nipo sawa, nipo sawa kabisa dadangu.
Naona kazi hazifanyiki, umekaa muda wote umekaa tu kulikoni?
Hamna.
NURI. NURI. We NURI. NURI.
Mnatoka jamani?
Udugu wangu. Udugu wangu. Na ndio maana kila nikitaka kutoka nafsi yangu nzito, kumbe mna ugeni unakuja.
Na mimi nikasema leo siji hata kukupigia simu, nikushtukize tu surprise.
Haya, sawa, karibu basi.
Mnaendeleaje lakini?
Ah, nzuri za nyumbani.
Kwema niliwamisi jamani.
Ah, jamani, tumekumisi pia.
Mambo mengine?
Ah, nzuri, umependeza mdogo wangu. Upo ng'ari ng'ari.
Pambana tu ndugu yangu.
Naona maisha umeyapatia.
Wapi?
Sio kupendeza huko. Sio Rusi yule ambaye mimi namjua.
Hamna ndugu yangu, kupambana tu.
Rusi ngali ngali. Basi sawa, nashukuru, karibu.
Asante. Shukuru.
Rusi.
Haki ya Mungu.
Haya, niambie.
Mambo mengine lakini.
Ah, alhamdulillah tupo.
Hatari, muda tujaonana.
Ni kweli muda, ila si unajua changamoto za utafutaji.
Nawe kutembea utaki. Kila siku mimi nakwambia nikutumie nauli, nikikutumia unakula unaendekeza shida ndugu yangu. Hapana.
Ah, sasa ukinitumia nitakuja.
Basi mimi nikiondoka leo nataka nikuachie.
Nauli. Tutafanya lama.
Usipokuja utanikela.
Hapana, sikukeli ndugu yangu.
Nakutegemea.
Haya, lete habari.
Poa.
Dalusi. Bora umekuja. Si unamkumbuka yule mtoto wangu? Yupo tu ndugu wangu. Hana kazi, niko naye hapa na kama unavyoona mimi mwenyewe mamake. Na kama unavyojua maisha yetu yalivyo. Sasa basi, kama kungekuwa kuna uwezekano, ungemtafutia hata kibarua cha kujishikiza ili mradi apate hata theluthi iweze kumkimu katika maisha yake.
Basi wewe tu unanikumbusha. Vibarua vipo.
Shangazi. Sasa hivi
Kwema tu niambie.
salama za huko ulipotoka.
Kwema tu, mambo mengine
Namshukuru Mungu, siku zinaenda.
kabisa. Na kuona upo hapo.
Nipo kama unavyoniona.
Haya, maana nyewe wenzangu kutembelea sisi hamwezi, kila siku tunakuja kuwatembelea nyie tu.
Maisha bwana. Sasa mama, mimi natoka mara moja.
Oh, mama. Wapi tena?
Nenda hapo mara moja. Basi sawa.
Haya baba. Haya.
Shangazi, baadaye.
Haya bwana Kaeli.
Yule ninakwambia mtoto wangu ndo.
Ni kweli ni mkubwa afu kukaa naye sasa hivi nyumbani sio kweli. Si unajua tena na mambo yenyewe sasa hivi.
Kama unavyojua Rusi, maisha sasa hivi ataweza kuingia kwenye dimbwi la uvuta bangi, anaweza kuingia kwenye ukabaji. Kwa sababu gani? Hana kazi ambayo inaweza kumuingizia hata kitheluthi cha riziki.
Basi wewe tu cha muhimu wewe unanitafuta tu mara kwa mara.
Basi sawa Darusi, mimi nitashukuru kama utanisaidia.
Sawa, hata hivyo na mimi mwenyewe siko sana. Kuna vitu vangu pia nilikuwa navifuatilia huko. Kwa hiyo mzigo wetu utauona tu kwenye simu hapo muda sio mrefu. Uniamini.
Nilijua
Mambo sasa hivi miamala ndugu yangu, nitembee na hela nikabwe.
we.
Naondoka ndugu yangu.
Acha nikutoe ndugu wangu.
Sawa. Hapa tena sijui mwaka gani tena jamani.
Darusi, yaani sio mwaka gani tena, hata kesho mimi napenda uje utembee.
Kabisa.
Nimepita maskani mwanangu sijakuona. Nikasema huyu mchizi ngoja kwanza nikamwangalie kwanza home kwake. Bahati nzuri nimeonana na wewe.
Nitaka nitokee lakini si unajua bi mkubwa yupo ndani.
Na mimi nilijua tu nikasema huyu utamkuta nyumbani. Na mimi ngoja nikasema ngoja niende.
Vipi lakini?
Safi. Ila nilikuja hapa ndugu yangu kile kidemu jau. NURI. Jau.
Nimtaka nini?
Si mwanangu mimi nimtake yule. Hicho sio hiyo. Mimi sasa mama.
Salama za nyumbani.
Salamu, namshukuru Mungu sijambo.
Wapi?
Wewe, mimi natoka naenda zangu vikoba. Tena naomba usiondoke hapa nyumbani mpaka nirudi. So mimi naondoka na wewe unaondoka.
Sawa.
Bora niitikia sawa, nirudi hapa nikute nyumba hakuna mtu, tutaelewana vibaya nakwambia.
Sawa,
Maana unajua kuitikia tu lakini utendaji wa kazi ah.
Bi mkubwa kachacha leo.
Endelea.
Umeona? Nilimwambia vipi? Kamwambie Vai mimi nampenda. Unajua naye Vai kama mimi nampenda. Nataka nimuoe. Ila mapokezi yake jinsi alivyonipokea kiamu mimi sijafikiria itakuwa kama vile. Unajua kaniongelea maneno ambayo yani nashindwa hata kuongea. Yaani maneno yani kwanza kanisimanga, siji kanisema, siji kanifa. Unajua nilikasirika.
Kuchi. Hakikisha yule mwanamke asije akawa mtu mwingine.
Unamaanisha nini?
Kauli yangu iko pale pale. Asije akawa mtu mwingine.
Umeniweka njia panda, lakini hiyo njia panda najua njia gani ya kupitia. Naona ishaanza kwa mambo mengi. Oya, miacha niondoke. Fresh, wewe linda nyumba, watu wasije wakaiba nyumba wakaondoka nayo.
Ah, poa bwana.
Tayari.
Haya.
Haya bwana, poa.
Poa poa.
Nuri, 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 Nuri.
Sasa watoto,
Mwanangu.
ngoja mimi ni muwai mzee Nenga. Ngoja ni muwai mzee Nenga pale. Naona mida imesogea hii.
Ndio. Haina shida mume wangu. Sasa kolo umeweka vibaya hivi, unataka mzee Nenga kaniseme huko baba.
Hamna, nimeweka kwa makusudi tu.
Odi.
Eti.
Nataka sikuibie.
Odi.
Haina shida. Karibu.
Karibu binti.
Asante, shikamoo baba.
Marahaba, jambo mwanangu.
Jambo.
Karibu.
Haya, asante. Shikamoo.
Marahaba mama, vipi hali?
Salama, sijui nyewe.
Safi, karibu.
Haya, asante.
Binti. Mimi natoka kidogo eh.
Haya baba.
Mume wangu.
Naam.
Msalimie mzee Nenga huko.
Haya bwana.
Haya.
Hapa mama.
Salama mwanangu, karibu.
Asante, kwema.
Kwema kabisa, sijui uko kutoka hapo.
Uzima upo mamangu.
Kweli?
Kabisa.
Haya, karibu mwanangu.
Asante, Vai yupo.
Vai naisi chumbani kwake kwa sababu tangu asubuhi alipojifungia.
Yule Nenga kujifungia ndani.
Ii, ndugu yangu anatawa sijui.
Yanaumiza mapenzi. Unaweza kupendwa usipopendwa, asiye kupenda naye akatendwa. Shida moyo umeumbwa na wivu, mivu yanitesa, uko wapi tabibu? Nuri, Nuri,